Mambo mzima, uko poa?
Poa. Mzima. Yeah, niko sawa.
Pisi za Arusha zinapenda kama vita, ni kweli?
Ndio huyo umesema?
Pisi za Chuga zinapenda kama vita, ni kweli?
Wanasema eti hatuko romantic. No.
Pisi ya Chuga, huna haja kumuuliza wewe ni mtu wa wapi, ni ya huko. Mtoto wa Arusha,
Ndio huyo mimi sasa.
mrefu, umejaa. Nasikia mnapiga wanaume, ni kweli?
Hapana. Lakini ukileta mazinguzi, si unaelewa?
Kila pisi ya Chuga utakayoambia kwamba mnapiga wanaume, inakwambia hapana, lakini ukileta ni aje, sisi tunakuweka. Ulisha kumpiga mwanaume
Ah ah, sijawahi.
hata kichwa kimoja hivi kuu?
Hata kibao yenyewe.
Kweli?
Sijawahi.
Wanakuita nani mwanangu?
Naitwa Jessica.
Jessica. Arusha sehemu gani unatokea?
Natokea Mianzini.
Oh, Mianzini. Unafahamu pia Cutting Master kama ipo Arusha?
Eh, nimesikia ipo lakini sasa ipo nikiwa tayari niko huku.
Sasa washikaji zako pia sio wanatakiwa wakanyoa Cutting Master kwa.
Eh, kuna yupo anakujaga hapo.
Anaenda kunyoga Arusha?
Eh, ananywaga. Si pale Golden Rose eh?
Yes. Ah, kweli unapajua. Safi sana. Mtoto wa Arusha anapajua mpaka nyumbani Golden Rose. Safi kabisa, ndo Cutting Master ilipo, au sio bana? Iko Arusha. Kama upo Arusha, Cutting Master ipo pale Golden Rose. Ama nini? Hizi hapa kwanza. Bila shaka lazima una mpenzi.
Yeah, naye
Unaye. Unampenda.
sana sana, yani
Hey, pisi ya Chuga sasa umeshasikia sana. Hey. Eh? Unamkubali kinyama.
kinyama. Nampenda.
Kwa sababu unampenda. Najua lazima unaweza ukashare jina lake. Naomba share jina lake. Basi herufi ya kwanza. Herufi moja tu ya kwanza ili awe proud. Lazima ataiona interview.
Si.
C.
Eh.
Bwana C. C nani C? C ya hivi? Cram? Eh? Nani majina ya kina C? Hebu tiririkeni hapo kwenye comment hapo kina C tumjue huyu jamani nani huyu jamaa mwenye bahati. Hebu naomba nipigie 36 basi.
Eh?
Nipigie 36.
Manake.
Ah, hujui 36?
Uh-uh.
Hujasoma.
36 sijui yake.
Ili swali hili kumbe nikiwauliza nitapata hela hili. Hujui 36?
Ah ah.
36 ni hivi.
Ayayo. Hapo sasa kamzozo.
Ili waone kama mzozo kichwani.
Ah, kichwa eh? Haina noma.
Haya, tupigie. Mwangalie kichwani eh. Haya, zunguka.
Focus na kichwa.
We?
Focus na kichwa.
Achana mambo mengine.
Achana na mambo mengine.
Bana, nzuri sana. Shoga yangu, pesa yako kubwa ambaye C, acha tutumie jina lake hilo hilo C, alishaikupa ni shilingi ngapi?
Ah, nyingi kidogo kidogo, lakini nyingi.
Nataka moja ambaye kubwa.
Moja hivi ilikuwa ipi?
Fikiria vizuri. Hela yake kubwa ambaye alishakupewaga na mpenzi wake. Tuijue shilingi ngapi huyo C? Kwa sababu C huyu.
Ambayo ni sio kwamba ndo amenipa hiyo tu, hapana.
Lakini kwamba kwa ile puu
Ilikuwa kwa mkupo hiyo hapo. 800,000 hivi nahisi.
800,000. Niliwaambia washikaji zangu, wewe mwenye laki na nusu endelea. Kuna mtu katoa 800,000. 800 kwa mara moja.
Eh.
Safi sana. Ni mshikaji mfanya ambaye anapambana pia, ni mshikaji ambaye anajitahidi kufanya ya kwake, si ndio?
Ya, mpambanaji, mpole, hana maneno mengi, so nampenda.
Kwa mfano akisema anataka kuoa sasa hivi, unaambia mali yake shilingi ngapi?
Mari yake I wish ningekuwa mimi ndo natoa tamko, lakini sio mimi.
Nyinyi wazee wenye mabinti wa kike nyinyi. Nyinyi wazee wenye mabinti wa kike nyinyi. Hebu niacheni mambo yenu. Wewe unataka utaje mahari kubwa, kwani wewe hiyo shule unaenda kuifanya wewe? Eh? Itakuwa watoto sasa hivi ndio wanawake ndio muwe mnapanga mahari. Hiyo habari ya mwanaume baba ndo anapanga mahari, mimi hiyo kitu tuipinge wanaume kwa ngi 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 kwenye kikao cha mwisho tutaongea. Nimeshasema mimi. Kwenye kikao cha mwisho tutaongea. Kwani wewe ni Mchaga?
Mimi Masai.
Tena kwa Wamasai. Wamasai wanapangaga mahari wazee.
Malaigwana.
Laigwani.
Anapanga mzee wako mwenyewe.
Anapanga mahari.
Kwa mfano kama wewe sasa ukipewa nafasi ya kuchoose, unampa asilimia ngapi? Unaweza ukamfanyia kwa shilingi ngapi?
Yule. Mimi si nitamfanyia tu. Si hata nikwambieje. Kwa hivyo nishakwambia siwezi kutaja mimi. Ukutani mimi.
Ukuta sasa ni wewe.
Mimi sitaki mahari yake. Kama ni
Utaki mali.
upendo tu.
Kupendwa tu akupende tu. Umeona sasa hiyo? Watoto wapo tayari hata kuchukuliwa bure, lakini wazee wana kazi. Haya bwana shoga yangu, ni mara yako ngapi unakuja kunyoa Cutting Master?
Be?
Ni mara yako ngapi unakuja kunyoa Cutting Master?
Hii mara ya pili.
Hii mara ya pili. Unaonaje huduma za Cutting Master?
Kwa kweli ni nzuri.
Nasikia?
Ni nzuri. Yaani sio ile unaenda saluni uanze kumwambia ninyoe hivi, no. Akikuangalia tu anakujua kunyweje. Akuwekeje, unakaaje.
Umesikia hizo sifa tulizomwagiwa Cutting Master? Bwana ukifika Cutting Master sisi tunakuangalia kwanza kichwa chako. Unaweza ukoja umetaka style hii, tutakwambia bwana wewe style hii ndio itakupendeza zaidi. Au sio bwana? Ukija ukiweka tu kichwa sisi tunajua tukunyoeje. Hiyo ndio raha ya kinyozi. Si ndio bwana?
Kumbuka hata mimi nilivyokuja nikamwambia nataka kunyoa hivi, akaniangalia akaniambia kama unaweza kuniruhusu nikupendezeshe. Nikamwambia okay, kwa sababu nawaamini. Nikawaachia.
Kwa tano. Bwana safi kabisa hiyo. Mimi nimeipenda hiyo. Mpenzi wako una miaka naye mingapi?
Hatuna hata mwaka.
Hamna hata mwaka. Ila umemkabidhi moyo, maini, firigisi, mapupu.
Nimemkabidhi kwa siri, ajui.
Umemkabidhi kwa siri ya jui.
Ajui.
Sasa hivi anajua.
Kwa mbali. Si unajua sio nakaa Arusha ila tuonyeshage.
Atuonyeshe kwamba watu tuko tunawasha fulu. Nakubali. Bwana, mimi nakushukuru sana kwa time yako, ila naomba tunisaidie kuambia kwamba usiache kusubscribe YouTube channel ya Cutting Master.
Usiache kusubscribe channel ya Cutting Master ili uendelee kupata vitu vizuri vipya, news, unaelewa? Karibuni sana.
Kaichapa jingo hiyo, hiyo tutaitumia milele hiyo. Hawa say Cutting Master.